Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tupo Karatu, tumeingia hapa tangu jana mara baada ya mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Ethiopia kule Zanzibar. Mechi yetu ya kwanza na Ethiopia tulifanya kambi kule Zanzibar, sehemu ambayo ndio tulitumia uwanja wa mchezo wetu, na kambi yetu ilienda vizuri, yale yote ambayo tuliyakusudia yalifanikiwa, na mwisho wa siku tukapata kile ambacho tulistahili kukipata, kwa maana tulishinda mchezo ule kwa goli 1-0. Lakini plani ya pili ni ya mechi yetu dhidi ya Ethiopia ambayo itachezwa Addis Ababa. Ndio ambayo imetuleta hapa kwa sababu kikubwa ambacho tumekifuata hapa ni kujaribu kutafuta walau hali ya hewa ambayo inaweza kukaribia hali ya hewa ambayo ipo kule Ethiopia. Kwa hiyo tuko Karatu kwa ajili ya maandalizi mahususi ya mechi yetu ya pili ya marudiano dhidi ya Ethiopia. Kama ambavyo watu wameona mechi ya kwanza kule Zanzibar, mechi ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa na ushindani mkubwa, na ni matarajio yangu mechi inayofuatia itakuwa ngumu zaidi. Tumeshinda goli 1-0. Si magoli mengi kama ambavyo watu wengi walitarajia ama wangependa kuona tunashinda magoli mengi, lakini wakumbuke kwamba hivi sasa tumebakia timu 8 bora Afrika ambazo zinacheza kwenye hii hatua, na katika michezo minne ambayo imechezwa, Tanzania imeshinda goli 1-0 dhidi ya Ethiopia nyumbani, lakini timu pekee ambayo imeshinda ugenini ni Ghana ambayo imeshinda magoli 2-1 kule nchini Uganda. Lakini pia Morocco ametoka sare nyumbani, na mechi ya mwisho ni Cameroon na Nigeria ambao wametoka sare ya 0-0. Kwa hiyo utaona aina ya matokeo ya hii raundi na matokeo ambayo tumeyapata, huwezi kuyabeza kwamba ni matokeo mazuri, na kazi iliyokuwepo ni kujipanga vizuri kabisa kuhakikisha kwamba tunakwenda kumalizia mechi yetu ya pili vizuri, kwa maana ya kwamba tunaongoza, twende tukalinde ushindi wetu na kuhakikisha kwamba tunaweza kusonga mbele. Sio kwa kulinda kwa maana ya kudefend, lakini kulinda kwa maana kwamba tumalize mchezo tukiwa bado tunaendelea kuongoza, aidha kwa kushinda ama kwa matokeo mengine ya sare.